Yes, shalom shalom, glory to God. Mungu anakupenda. Mpendwa, leo nahitaji tukazungumze mambo au baadhi ya mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya maombi. Ili maombi yako yawe na matokeo makubwa, kuna mambo ya kuzingatia wakati wa maombi. Uthibitika katika haki zile, utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake nini? Maana yake usipothibitika katika haki hautakuwa mbali na kuonewa. Ukiangalia katika kile kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 3 nasema, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui yangu. Huyu mama alimwendea huyu hakimu kwa sababu alikuwa na haki ya kupata msaada toka kwa hakimu juu ya adui yake. Alikuwa na haki huyu mama, kwa alitambua haki yake. Kwa hiyo unachoomba kwa Mungu, jiulize mara mbili mbili, je, hiki ninachokiomba kwa Mungu nina haki ya kutendewa? Nina haki ya kufanyiwa? Unatakiwa ujiulize, mtu wa Mungu. Je, unastahili? Sasa wewe sio mtoaji wa sadaka, sio mtoaji wa fungu la kumi, husapoti Injili, husapoti watumishi, alafu unahitaji Mungu akupe juu ya kile unachokihitaji. Umejiuliza kwamba unastahili? Umejiuliza mara mbili mbili? Kwa Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Tuangalie jambo lingine, nia njema. Nia njema. Kuna watu wengine wanaomba tu ili mradi wajionyeshe, ili mradi walingishie wenzao kwamba wanajua kuomba. Sasa una nia gani kwa Mungu? Je, nia yako ni nini juu ya lile jambo unaloomba? Mfano, kuna mtu anaomba ainuliwe kiroho ili mradi alingishie kwa wenzake. Kuna mwingine anaomba awe na maisha mazuri ili mradi alingishie mwenzake. Sasa inakuwa sio nia njema. Kuna wengine wanaomba ili waonekane wanajua kuomba sana. Kuna wengine wanaomba ili wawatambishie wengine. Sasa inakuwa sio nia njema. Kuna mwingine anaomba ili apate mume bora au apate mume ili mradi akawalingishie wengine. Mwingine anaomba apate mke ili mradi akawalingishie wengine. Sasa inakuwa sio jambo la kumpendeza Mungu. Na pia nia yako ina maana kubwa kwa Mungu. Nia yako njema ndiyo inaweza kukufanya wewe upate matokeo makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana. Tukaangalie katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 4 inasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mtu wa Mungu, omba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, omba kwa ajili ya Mungu ajitwalie utukufu. Usiombe kwa ajili ya kufanya kulingishia wengine, na kuwa sio jambo mbele za Mungu, na kuwa sio jambo zuri mbele za Mungu. Jambo lingine, kuomba kwa imani. Jambo hili ni jambo ambalo linawakwamisha sana watu kuomba kutokuwa na imani kubwa. Mtu anaomba lakini bado anakuwa na wasiwasi juu ya maombi yake kwamba je, Mungu atajibu hili? Mbona hili jambo kubwa? Sasa kama Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, atashindwaje hilo jambo? Kumbuka, Mungu hakuna sehemu alipoumba magonjwa, hakuna sehemu alipoumba matatizo. Kwa hiyo kama hilo jambo Mungu hakuliumba, basi linaweza kutoweka. Sasa ombe tukiwa na imani, tuombe tukiwa tunamaanisha, hakika Mungu atajibu. Hakuna jambo ngumu lolote linaloweza kumshinda Mungu. Kwa ndugu zangu, hakikisha naomba kwa imani kubwa sana. Pia unakuta mtu anaamini sana taarifa za watu kuliko uweza wa Mungu. Kwa kuna watu wanakuwa wanaomba sana, lakini mioyoni mwao bado wana wasiwasi, bado wanakuwa na hofu. Hofu.
Ni adui mkubwa sana. Hakikisha unamkemea sana adui hofu. Angalia katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Usiwe na mashaka mashaka, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi mbele za Mungu. Hakikisha unakuwa na imani iliyosimama. Hakikisha unakuwa na imani iliyosimama, imani thabiti kuwa Mungu anaweza akatenda jambo lolote. Mtu wa Mungu, zingatia sana kitu imani. Jambo lingine, mtu wa Mungu, kuomba bila kukatisha wala kuacha mpaka umepata matokeo. Tatizo hili lingine ambalo linasababisha watu wengi sana wanaomba kwa kukatisha maombi, hawana mwendelezo. Hili ni jambo ambalo litakusababisha usipate matokeo makubwa kwenye maombi yako. Omba kwa mwendelezo, usiombe kwa kukatisha katisha. Kuomba kwa kukatisha katisha kuna kusababisha usipate matokeo makubwa. Yaani leo unaombea afya, umeacha. Leo unajikuta umeomba jambo hili, unaacha. Kesho huombi, kesho yake unaomba. Sasa huwezi kupata matokeo makubwa juu ya maombi yako. Tuangalie katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 nasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Biblia inatutaka tudumu katika kuomba, inatutaka tuwe na mwendelezo wa kuomba, tukeshe tukiomba. Haijasema tusite au tuombe leo kesho tupumzike. No, tudumu katika kuomba. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ukiangalia katika kile kitabu tena cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema, ombeni bila kukoma. Yes, ombeni bila kukoma. Na Biblia inataka tusiwe na ukomo kwenye maombi, bali tuombe bila kukoma. Mtu wa Mungu, tuombe sana, tuombe sana. Jifunze kukomalia jambo mpaka likamilike. Jifunze kukomalia muomba Mungu mpaka jambo alikamilishi. Unapoomba juu ya afya, hakikisha Mungu amekuponya. Unapoomba juu ya biashara, juu ya kuinuliwa kiroho, hakikisha mpaka ile jambo unajibiwa. Mtu wa Mungu, angalie jambo lingine la muhimu, ukiri chanya. Jambo jingine la kuzingatia ni hili: maombi. Ili maombi yako yawe na matokeo makubwa, mtu wa Mungu, lazima ni kuwa na ukiri chanya. Lazima uwe na ukiri chanya. Watu wengi sana wanachoomba na wanachotamka ni vitu viwili tofauti. Mtu wa Mungu, hakikisha unachokiomba, unachokitamka na unachokiomba kiwe sawasawa. Anaomba Mungu amponye, alafu bado huyu mtu anakiri udhaifu, bado anakiri magonjwa, anaomba Mungu amshindie kwenye vita fulani au magumu fulani, lakini bado anakiri ugumu, bado anakiri kwamba Mungu, hili jambo sijui kama ataliweza, sijui mimi nitavuka lini, sijui mimi nitakuwaje. No, hakikisha unakuwa na imani. Wakati huu mtu ametoka kuomba Bwana nivushe, lakini bado anakuwa na udhaifu fulani. Mtu wa Mungu, tamka uzima, tamka ushindi, tamka kuinuliwa, tamka mema, tamka baraka, tamka mafanikio, tamka nguvu na sio udhaifu. Mtu wa Mungu, hilo ni jambo la kuzingatia. Angalia kile kitabu cha Warumi 10:10 sema, kwa maana kwa moyo wa mtu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukiishia kuamini tu unakuwa na haki ya kupewa hicho ulichoomba, mtu wa Mungu. Lakini ukiri huwa unasababisha udhihirisho wake, udhihirisho ili vile vitu vitokee, udhihirisho utokee kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Watu wengi sana wamekwamishwa na maneno yao wenyewe. Watu wengi wamejifunga sana na maneno yao wenyewe, mtu wa Mungu. Haijalishi ni magumu unapitia, haijalishi ni mangapi unapitia, mwamini Mungu, Mungu atakusaidia. Shalom, shalom.
Glory to God. Naitwa Mwalimu Michael Sindi. Tukutane wakati mwingine. Usisahau kushare video, comment na kulike. Nawapenda sana. Barikiwa.